Pia kuwe rais wa Kenya. Ama namna gani bwana? Hawa watu hatuonee huruma bwana. Hadi sisi tunakuwa tu watchman, tunakuwa maid. Hati mtu akikufa sisi ndio tunachimba kaburi. Hati kupalilia mahindi, wala mundu anauza wale kama wale laini. Uweze hata palilia laini mbili kwa siku moja. Hati kwenda kuchinjanja kuni kwa matanga ni kazi yetu. Hiyo kazi sio mbaya, lakini wacha tugawane jamii zote, si ndio? Wengine pia wachimbeko makaburi, si ndio? Twende kwa jeshi wengine, kazi zingine za serikali ya Kenya pia tugawane vizuri. Ama namna gani watu wetu? Watoto wetu wapewe capitation. Saa hizi Mzee Kibaki alisema elimu ya secondary school ya day ni free. Serikali ya saa hizi mkifungua shule Januari, kila mzazi atalipa shilingi 9,500. Wamepunguza, wametoa capitation, na tunasema elimu ni bure. Fedha ya Kenya ni mingi, tukiipanga vizuri, watoto wa university watapata basari, wale wa secondary pia watasoma bila malipo. Lakini kama watu ambao hawana formula wanatuambia kila kitu haiwezekani. Hatukuchagua rais atuambie kila kitu haiwezekani. Kama kazi imekushinda, funga virago, fanya nini? Anatuambia kwamba sisi watu wa upinzani hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ya kwanza ni kuondoa rais kutoka kwa kiti. Na tukimeondoa matatizo ya Kenya 80%, mkitoa tu Ruto 80% of our problem ya nini? Imeisha. And we are not joking. We are not joking. Wanasema haiwezekani kuondoa rais ambaye amekaa kwa kiti amefanya one term, ati ni miujiza. Wakenya mgoje miujiza 2027, maana inaenda kufanyika. Tunaenda kujipigia kura ili kuokoa na kukomboa taifa la Kenya. Kura ya 2027 kila mtu anajipigia yeye mwenyewe. Ukipigia Ruto wewe umejitupa nje na familia yako na ukoo yako na vizazi vijavyo. Pigia kura mabadiliko, si ndio watu wangu? Tuko pamoja. Mimi Riggy G ni rafiki yangu sana. Riggy G wakati alikuwa anaongea mambo ya mlima, wakasema yeye ni mkabila, wakamuondoa, wakamfukuza. Lakini ile mambo serikali inafanya yote ni ya kikabila. Wakati natembea naongea masuala ya Waluhya, wasema ni mkabila. Mimi sio mkabila. Tumesema tu kwamba Wakikuyu wakikuwa strong, Waluhya wakuwe strong, Wakale wakuwe strong, Wamasai wakuwe strong, Wakamba wakuwe strong, watu wa Coast wakuwe strong, Wasomali wakuwe strong, taifa la Kenya linakuwa strong. Sio jamii mbili ukuwe strong alafu inatawala wengine ambao wamegawanyika na kutapatapa huko. Hapana. Na mimi kuongea mambo ya masuala ya Waluhya, mimi sio mkabila. I'm not a tribalist, I'm a nationalist. Nimefanya kazi taifa la Kenya kila mahali. Nimekuwa katika serikali, sijakuwa na mandugu zangu huko, sijakuwa na Wabukusu, nimelelewa na jamii zote katika taifa la Kenya. Sasa hoja niuza watu wa Matunda. President Ruto akitoka university, kazi ya kwanza yeye kufanya alienda kuwa Youth for KANU. Si mnakumbuka? Hajawahi kufanya kazi mahali pote pengine, amekuwa tu MP MP mpaka akakuwa nani president. Nyinyi mnashangaa wakati kazi inamsumbua. Hakukuwa na experience yoyote. Mimi nimekuwa kwa utawala, ikawa DO, nikakuwa DC, nikawa county commissioner, nikawa regional commissioner hapa Rift Valley nikitengeneza kazi hapa. Mkinipatia hiyo kazi first day tunaanza kazi, sio kwenda mambo ya training. Ama namna gani watu wetu? Matunda mnasemaje? Matunda mnasemaje? Nikisema harambee, sema one time mpaka State House usikie. Harambee! Harambee! Matunda harambee! Wacha nione watu wa one time, mkono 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 mkono. Sisi tunakubali watu wote wale wanataka uongozi wakuje Western watafute kura, si ndio? Maana taifa la Kenya ni moja. Pia sisi tutaenda Mombasa, tutaenda Northeastern, tutaenda Mlimani kwenda kutafuta kura, si ndio? Ili Wakenya wakichagua kiongozi, wanachagua kiongozi ambaye atakuwa symbol of national unity, ambaye atapewa sword ya kugawa mali ya Kenya na ataigawa kwa njia ambayo ni sawa sawa, njia ambayo ni safi. Watu wangu hapa, mimi nikiangalia watu wa Matunda saa hii, iko watu tangu mwaka uanze hajashika shilingi 2,000 ati ni yake tu kwa mfuko hata siku moja.
Wanakuja kwa soko hakuja kununua, anakuja kuangalia tu vitu na kwenda nyuma, anakula na macho, si ndio? Hakuna pesa kwa mfuko, wasitudanganye. The economy is growing. If the economy is growing and we don't have money in our pockets, it means that the economy is growing just for a few people. Sisi tunataka uchumi ikulewa Kenya, ikulewa Kenya. Sasa mimi nataka huyo mjamaa amesema pale mwisho anaitwa Kutitila, huyo ni MCA wa Sekendu, si ndio?
Yes.
Huyu jamaa anataka kuwa MP wa Likuyani, si ndio?
Mwiresia.
Pale jamaa pale nyuma ni MCA wa Likuyani, anaitwa Sangalo.
Sangalo.
Hapo jamaa anaitwa Waswa, anataka kuwa mjumbe wa kwanza kule Trans Nzoia. Pale jamaa anaitwa Zakaria Baraza, anataka kuwa gavana wa Bungoma. Watu wa Matunda mnajua tawe? Nataka tupige tawe tufukuze mambo mbaya yote Kenya, taifa la Kenya.
Mheshimiwa Kibunguchy.
Kama upigi tawe, ngoja ngoja kidogo. Huyu mnamjua? Mnamjua huyu? Huyu nikimaliza kuongea atatupatia vote of thanks, anaitwa Dr. Enoch Kibunguchy. Haya, funga mkono tupige tawe. Funga hivi. Mimi nataka mpige mpaka Sugoi waone, si ndio? Haya, funga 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 funga. Funga funga. Haya, umaskini. Umaskini. Ukabila. Mapendeleo. Wizi. UDA. Wetangula. Mudavadi. Ford Kenya. Kenya muko chonjo.
Nimewasalamia mjambo. Pole, tuko na haraka kidogo. Nataka kusema ni vizuri.